Tuntu mwanangu, mbona machozi mengi sana namna hiyo eh? Shida nini?
Yaani baba, mimi mambo ya bandari haya yananiuzi kama nini, yananiuzi kweli. Kila kukicha tu bandari bandari, ukienda TikTok bandari, ukienda Instagram unaona mambo ya bandari tu, ukirudi Facebook kote kumejaa taarifa tu za bandari. Taarifa hizi mimi zinaniuzi kweli.
Yanakuudhi? Yanakuudhi kivipi sasa? Kwanza mwanangu, we bado mdogo sana eh? Mambo ya bandari wewe yanakuhusu nini? Wewe na bandari wapi na wapi? Au na wewe ndo miongoni mwa wale watu ambao hawataki bandari binafsishwe?
Sikiliza baba, yaani mimi sio kwamba nakataa au sipendi uwekezaji ufanywe, hapana, ila tu kilichokaniudhi mimi na kunikiliisha kweli kwa kweli ni taarifa niliyoiona huko TikTok huko.
God have mercy upon us.
Haiwezekani taarifa inatunyanyapaa tu hivi hivi.
Unasema umeiona taarifa? Taarifa gani?
Nimeona video.
Another one.
Nimeona video inasema kwamba sisi tunaosali sisi na kuswali ama viongozi wote wa dini wanaojihusisha na mambo ya siasa wanyanyapaliwe. Hivi kweli Mungu ndo anataka kweli baba? Ina maana sisi Tanzania sisi ndo tulikofikia?
Ah, kumbe kama ndo hivyo mwanangu, basi achana nayo hayo, yalishapita hayo, achana nayo tu.
Hapana. Usinirubuni rubuni kuniambia amepita.
God have mercy upon us.
Mimi baba nataka nikuulize swali, wewe hapo unijibu. Kama ni kweli unasema, kama ni kweli watu wote wanaojihusisha na mambo ya dini wasijihusishe na siasa au wakijihusisha na siasa wanyanyapaliwe, kwa nini wenye mambo ya kampeni wanapokuwa viongozi hao wanapokuwa kwenye mambo yao ya kampeni ya kuomba kura wanawatumia viongozi wa dini hao wanawashirikisha? Kwa nini wawashirikishe kwenye kuomba kura zao? Kwa nini wanawashirikisha? Lakini sio hilo tu baba, lingine ni hili kwamba mbona viongozi wa serikali hao au viongozi wa siasa hao wanapokuwa wanafungua miradi yao ya kijamii, miradi yao mbalimbali, mbona viongozi wa dini hao wanaalikwa kushiriki? Kwa nini? Lakini cha ajabu ninachoemwa mimi, viongozi hao hao leo wanapoamua kuongelea mambo ya bandari wanaonekana wabaya, wanaonekana wabaya tu hivi hivi kweli kwa kweli. Hivi leo waonekane kweli hayawahusu kweli baba, kweli mambo yenyewe ndio hivi kweli?
Hivi Tuntu, mambo hayo wewe unayatoa wapi?
Natoa wapi? Siku hizi baba, hakuna mambo ya siri. Chochote utakachokifanya kinaonekana kote duniani, kitaonekana tu. Kwanza sisi tunamshukuru Mkapa, maana Mkapa ndo alokaleta mambo ya utandawazi haya, sayansi na teknolojia. Kila kitu kinaonekana muda huo huo, hakuna kufichana fichana. We bandari ilivyo kwa trend hivi kila kona, useme eti nimeyatoa wapi? Sasa baba, mimi nikwambie tu ninachokakiona mimi. Kingine ninachojiuliza mimi, mbona viongozi hawa wa siasa hawa wanaosema viongozi wa dini hawatakiwi kujihusisha na mambo ya siasa, mbona kwenye kipindi cha kuhesabu kura hawasemi kura za viongozi wa dini na waumini wao hawazitaki? Yaani viongozi hao hao wakishiriki kwenye mambo ya kijamii waonekane hawatakiwi kushiriki kwenye mambo ya siasa. Alafu viongozi wa dini hao hao kura zao wanazopiga kuwachagua viongozi wa siasa waonekane kura zinatakiwa, eti kura zao zionekane za maana. Au wewe babu niambie, ni lini uliwahi kuona viongozi wa siasa au tume ya uchaguzi kipindi cha kuhesabu kura ikasema kura hizi walizopiga watu wa mambo ya dini au viongozi wa dini na waumini wao, hizi hapa hatuzitaki, hizi zimeharibika kwa sababu tu watu wanaojihusisha na mambo ya dini na viongozi wao, viongozi wa dini, maaskofu na mashehe na mapadri na wachungaji, kura zao hatuzitaki kwa sababu wao hawataki kujihusisha na siasa. Ulisikia wapi wewe baba? Tuambie hapa kama sio kulambila hapa. Ajabu wengine ndio wanatoka walikotoka huko kuwafuata viongozi hao wa dini na kuwaomba wawaombee kura kwa waumini wao, kwa sababu wanajua kabisa kusema kama mchungaji mfano Mwamposa yule alivyokawa na watu, anaona na watu, sijui Sheikh Kishki sijui nani, au ni mwatolea mfano tu kuona kujua kwamba wana watu wanawatumia viongozi hao hao kuombea kura kwa waumini wao. Leo hii viongozi hao hao wakishiriki kwenye mambo mengine ya siasa eti waonekane hawatakiwi, waonekane wanyanyapaliwe. Sasa nchi yetu ikionekana tunanyanyapaliana.